Sawa, tupo na Askofu Josephat Njige ambaye ni askofu mkuu wa The New Hope Church na mkurugenzi mkuu wa Cambridgeshire Academy ambaye tunakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi tunaangazia mchango wa dini katika maendeleo ya taifa
Ya, mchango wa dini katika maendeleo ya taifa.
lakini pia ikiwemo swala la amani. Limezungumza sana swala la amani na Doto Biteko akijaribu kutuelezea mambo mengi sana hapa
Yes. Yes. Hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
cha kuelekea uchaguzi
Swala la amani ni msingi sana na viongozi wa dini ni wa muhimu.
wa muhimu sana. Na pia tulimwona alikuwa ni mheshimiwa rais eh?
Kwa sababu huko kwenye
Alikuwa ni mheshimiwa rais, lakini pia makamu wa pili wa rais kutoka kule Zanzibar alikuwa na viongozi wa dini juzi, kazungumza mengi sana na wimbo umekuwa ni amani.
amani lazima tuilinde na viongozi wa dini ni wa muhimu kwa sababu huko pia wanakaa na watu wengi sana.
Sawa, karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa, hebu tuanzie tu hapo hivi tukizungumzia dhana ya neno amani katika dini inasimama katika maengo ya namna gani, katika kona ya namna gani
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ulionipatia, lakini pia msikilizaji wa 90.5 FM Radio Joy Tanzania Kigoma. Kwa majina najulikana kama Askofu Josephat Charles Njige. Mimi ni askofu mkuu wa kanisa la The New Hope Church na ni mkurugenzi mkuu wa shule za Cambridgeshire Academy. Ndugu mtangazaji, umeniuliza dhana ya amani katika imani.
katika imani?
Katika imani. Amani ni ndio tuseme kiini kikuu cha mahubiri ya Bwana Yesu Kristo wakati amekuja hapa duniani kumtafuta aliyepotea. Kwa ujumla, katika mahubiri yake yote ukiyafuatilia, amesisitiza sana kuhusu amani. Kwa hiyo tunasema amani ndio msingi mkuu na muhimili mkuu wa imani ya Mkristo, lakini na jamii zozote zilizojengwa katika ustaarabu. Kwa hiyo tukisema amani, tunaweza tukasema kama ingelikuwa kwenye bidhaa, tukasema basi ni bidhaa bora kabisa. Kwa msingi huo, imani inasisitiza sana kuhusu amani. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Achilia utakatifu, lakini tunazungumza amani. Amani kuwa na watu wote, maana yake ni kwamba kama watu wote wana amani, basi nchi itakuwa na amani, taifa itakuwa na amani. Taifa inapokuwa na amani na utulivu, maana yake tutaona maendeleo ya kasi na ya kutosha na kuridhisha, na hatimaye watu watafurahia kuishi katika ulimwengu huu. Asante.
Kwa hiyo nataka kutuaminisha kwamba kama hakuna furaha hakuna amani, na kama hakuna amani hakuna ustaarabu.
Exactly. Ndio kabisa.
Aha. Sawa. Inawezekana kuna mtu anajiuliza huyu Askofu Njige ni nani?
Ndugu mtangazaji na msikilizaji wa 90.5 Radio Joy FM Kigoma, Tanzania. Watu wengi wasiojua historia yangu wanadhani kuwa nimezuka tu na kufika hapa nilipo leo. La hasha. Kabla ya kuitwa rasmi katika kazi yangu ya uaskofu na huduma ya uchungaji, nimejihusisha na harakati mbalimbali za kusaka maisha, ikiwa ni pamoja na utumishi wa jamii. Yaani sio utumishi wa umma, utumishi wa jamii. Nikafanya biashara mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa katika viwanda vidogo vidogo. Nyakati fulani pale Geita niliungana na vijana 10 wenzangu, tukaanzisha biashara iliyoitwa Jopamara Food Processing Enterprise. Kwa hiyo kati ya 2007 mpaka 2008 pale.
Mwaka gani huo?
Na pia katika harakati zangu nimefanya uandishi wa hadithi simulizi, nikafanya uandishi wa skripti za sanaa za maonyesho, lakini pia nikaigiza maigizo, yani filamu katika tasnia ya uigizaji.
Kumbe umewahi kuigiza.
Ndiyo, nimekuwa pia kiongozi wa tawi la chama cha wafanyakazi TAMICO, wafanyakazi wa migodini TAMICO pale mkoani Geita katika kampuni ya ATS katika mgodi wa Geita Gold Mine. Lakini kwa nyakati fulani nilifanya kazi ya kujitolea katika shirika la Confirmed Animal and Nature Protection kama mwelimishaji wa kuhusu uharibifu wa mazingira. Na hatimaye baadaye nikasonga mbele nikaingia katika sekta ya elimu ambapo niliajiriwa na shule ya Kwema English Medium School iko pale Kahama mkoani Shinyanga. Kisha nikajiunga na shule ya Rock katika shule ya Rock and Hill Academy na kama mwalimu, na nikiwa pale Rock and Hill Academy niliweza kushika nafasi ya mtaaluma mwandamizi na nimeendelea kufanya kazi mahali pale mpaka mwaka 2012 mwezi wa 6 nilipojiunga na shule ya Mwilambya English Medium School nikiwa pia mtaaluma mwandamizi.
Kama mwalimu.
Na tarehe 14 mwaka 2000, tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2014, I'm sorry, tarehe 8 mwezi wa 7 2014 nikaanzisha rasmi kituo cha kulelea watoto wadogo cha kutwa kiitwacho Cambridgeshire Day Care Center nilichokianzisha pale mtaa wa Katubuka hapa Kigoma mjini. Na kituo hiki ndicho kimezaa hizi shule za Cambridgeshire Academy ambazo leo zinajulikana sana, zimeenea mpaka kule Geita. Katika harakati hizi ndizo zimepeleka pia nikapata mlipuko pia wa utumishi na hatimaye ikazaliwa kanisa la The New Hope Church ambayo mimi ni askofu wake mkuu. Kwa hiyo uzoefu wangu huo umenifanya sasa kuwa kiongozi shupavu mwenye maono ya kiroho na maendeleo, mwenye maeneo ya kiroho na maendeleo na dhamira ya kutosha kuitumikia jamii yangu. Kwa ufupi, mimi ni mtumishi wa Mungu, mwekezaji, mwelimishaji, mwandishi, na unaweza pia ukaniita mentor ikikupendeza.
Kwa hiyo
Asante ndugu mtangazaji.
Mwezeshaji. Sawa, ngoja.
Philbert,
Kwa hiyo uchungaji umeanzia hapa Kigoma.
Ndio.
Umeanzia hapa Kigoma.
Ndio.
Unawezaje kumudu yote hayo? Mwandishi, mkurugenzi wa taasisi, kuendelea kulea roho za binadamu ambao wapo ndani ya kanisa kwa maana ya kiimani, kufanya shughuli za uandishi wa hadithi hizo na riwaya kama ulivyosema.
Ndugu mtangazaji, yote yanawezekana kwa sababu Mungu anaweka talanta ndani ya mtu. Labda nikupeleke kidogo kwenye hadithi ya maisha yangu. Kwa nini pengine unaweza ukaona nilifikaje huko. Maana umeniuliza kwamba safari yangu ya uchungaji kwa hiyo imeanzia Kigoma, na nikasema ndio. Tuseme tu ndugu mtangazaji, safari yangu ya uchungaji ni kweli imeanzia Kigoma, lakini ina historia. Ina historia. Mimi nimeokoka nikiwa kidato cha tatu mwaka 2001 katika mkutano wa Injili wa Dr. Egon Falk, mhubiri mmoja wa Denmark, anakaa Arusha nadhani kwa sasa, aliyekuwa umeandaliwa na kanisa la TAG pale Geita mjini.
Denmark nafikiri.
Kwa kaja pale kuhubiri Injili. Na mimi kwenye ule mkutano nilikuwa na marafiki zangu, tukawa tunaenda pale tunasikiliza Injili. Siku ya mwisho nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikabatizwa siku ile na nikawa mshirika rasmi wa kanisa la TAG pale Geita mjini kwa mchungaji Simon Masunga. Kwa hiyo kwa asili mimi ni MTAG. Tangu wakati huo sasa nikajihusisha na shughuli mbalimbali za kiroho ikiwemo kusoma Biblia, kufunga, kuomba, kuhudhuria mikesha, kwenda mitaani kushuhudia Injili, na kuombea wenye shida mbalimbali. Nilipohamia wilayani Kahama, nikajiunga na kanisa la Ufunuo la Askofu Bendera. Wengi wanamfahamu Askofu Bendera. Pale pia nilipata nafasi ya kuwekwa wakfu kuwa mtendakazi wa kanisa. Kwa naendelea kutumika mahali pale Kahama. Nilipoingia hapa Kigoma nadhani mwaka 2015, 14, I mean, 13, 14, nilivyofika Kigoma nikawa muumini wa kanisa la EAGT Tirano, kama unaelekea maeneo ya airport pale kwa mchungaji Arisi Amoni. Kwa nikiwa pale nili endelea kuhubiri Injili, kushuhudia, kuombea wenye shida mbalimbali, na hatimaye nikawa mzee wa kanisa mahali pale. Kwa mzee wa kanisa, kisha baadaye nikawa tumewekwa wakfu kwa mchungaji wa kanisa la The Rock Christian Fellowship of Tanzania. Kwa hiyo nikaendelea na huduma yangu sasa kama mchungaji wa kanisa la The Rock Christian Fellowship of Tanzania mahali pale. Nikaendelea baadaye nikashika nafasi ya askofu wa jimbo la Kigoma. Kisha nikawa katibu mkuu wa kanisa na baadaye nikaenda kuwa makamu askofu mkuu wa kanisa hilo amini la The Rock Christian Fellowship. Safari iliyonipelekea mpaka sasa nikaingia kwenye nikaanzisha kanisa la The New Hope Church. Lakini katika kipindi chote hichi, ndugu mtangazaji na msikilizaji wa 90.5 Radio Joy FM, nimejiunga na masomo ya vyuo vya Biblia mbalimbali, kikiwemo chuo cha PEFA cha Biblia, wengi wanakiita LTCC, Shalom Bible College iko mkoani Mwanza, na Tinet International College chuo cha Marekani, pamoja na Terrell University. Vyote hivi ni vyuo vya Marekani. Kwa hiyo uzoefu huu ukanifanya kuwa leo mtumishi wa Mungu mwenye wito, hofu ya Mungu, maarifa ya kutosha na uzoefu wa muda mrefu katika utumishi na uongozi wa kanisa uliopelekewa kuwekwa wakfu sasa kama askofu mkuu wa The New Hope Church kama nilivyoeleza. Lakini pamoja na kunisaidia sana kuepuka ajali za madhabahuni. Kwa nilikuwa najaribu kujibu swali la safari yangu ya uchungaji ilianza lini?
Ajali za madhabahuni namna gani hizo?
Ajali za madhabahuni. Yaani kuna ajali za madhabahuni.
Madhabahuni tunasimama tu na kuzunguka na kuhubiri.
Ni kweli tunasimama, tunazungumza, tunaongea. Inawezekana muumini wa kawaida asiweze kujua huwa kuna ajali za madhabahuni zinazofanywa sana na wahubiri. Sisi wahubiri tunafanya makosa mengi ambayo tunayaita ni ajali za madhabahuni. Tunaamini kwamba dereva mzuri ni yule aliyepita chuo cha udereva. Kwa hiyo mhubiri mzuri pia ni yule ambaye amehudhuria mafunzo ya kuhubiri, kusoma na kutafasiri maandiko kisha kupeleka ujumbe kwa watu. Kwa hiyo kama mtu hajawa na maarifa ya kutosha na uzoefu wa kutosha, ni rahisi sana kama dereva ambaye hana mafunzo anaweza akasababisha ajali. Vile vile mhubiri asiyekuwa na mafunzo na uzoefu wa kutosha anaweza kusababisha kile tunachokita ajali za madhabahuni.
Mfano
Kwa mfano, mtu anaweza akawa anashughulika na dhambi ya mtu. Ni kweli amemwona mtu akitenda dhambi jana, dhambi fulani, tuchukulie labda dhambi ya uzinzi. Alafu sasa anakuja madhabahuni anataja moja kwa moja kwamba fulani amefanya moja, mbili, tatu, na anajikita kwenye kwamba Mungu apende, na ni kweli kabisa, ni sawa, ni nzuri, lakini tunachoshughulika hapa, tunashughulika na dhambi, sio mtu. Kwenye maana ya kwenye public tunashughulika na dhambi, sio mtu. Kwa sababu sio yeye tu, inawezekana umemwona huyo, lakini wako wengi pale hujawaona. Nikikulenga moja kwa moja nikasema nimekuona jana 1 2 3, labda niwe kwenye engo ya unabii sasa hapo, na penyewe kwenye engo ya unabii bado pia lazima niangalie madhara ya hiki ni kipi kwa huyu mtu, kwa familia yake, kwa jamii na vitu kama hivyo. Mengine tutashughulikia huko sirini, lakini kwenye public lazima nijikite kwenye neno, kwamba neno likufikie na ujumbe ukupate na usahihishe. Neno likiachiliwa lilivyo, hata kama sijakutaja, litakuvuta wewe kutoka uliko, utakuja kuomba msamaha na rehema bila mimi hata kutaja jina langu, kwa sababu kinachofanya hapa conviction ni ya Roho Mtakatifu, wala sio mimi kutaja majina yako. Kuna wakati naweza nikakutaja nikafaulu ama nisifaulu. Kwa hiyo ninaweza nikati ni moja ya kile tunachoweza kuita ajali za madhabahuni, na mengine na mengine na mengine kadha wa kadha. Niliwahi kumsikia mhubiri mmoja alikuwa anazungumza habari ya bwana mmoja katika Biblia. Sasa yule bwana wakati wa kuna mama mmoja anaitwa Abigaili. Huyu alipelekewa ujumbe, mfalme Daudi alipeleka ujumbe kabla hajawa mfalme. Akamwomba bwana mmoja chakula, lakini yule bwana alijibu maneno ya kashfa sana. Yale maneno ya kashfa yakamkasirisha Daudi, akatuma jeshi waende wakamvamie yule bwana wamuue na familia yake. Lakini mke wake mke wake Abigaili akawa ni mwenye hekima, akachukua mkate na vitu kadhaa, akakimbia kwenda kumlaki, akamplizi Daudi. Sasa ukisoma ile story, wakati haya yote yanatokea, wewe Daudi anatuma watu wake, alimkuta huyu bwana anakata manyoya ya kondoo. Sasa huyu bwana kwa sababu ya kutojua kutafasiri andiko akasema kuna watu wana tabia mbaya sana. Yaani bwana alikuwa anakata manyoya ya kondoo. Yaani unakata manyoya, yaani yeye kuna namna alivyoitafasiri ambayo sicho andiko lilichokuwa linalenga. Yeye akafikiri huenda alikuwa anafanya uzinifu na washirika. Wakati Biblia inazungumza tu alikuwa anakata manyoya ya kondoo kwa maana ya kupunguza yale manyoya ili ama yakatumika kwa kazi nyingine, lakini pia yapate kuota manyoya mengine. Kwa hiyo tunasema hii ni tafasiri ya maandiko.
Sawa. Kwenye swali langu la kwanza nilitaka kufahamu kuhusiana na namna unavyotenga muda wako kuweza kufanikisha yote haya, lakini sambamba na hilo hakijaribika kitu, bado natamani kujua namna ambavyo sasa unafanya shughuli zote hizo hasa za kiroho, lakini pia kwenye taasisi, hasa kuunganisha elimu na imani. Kwanza visiingiliane, yani kusiwe kule Waha wanasema kusiwe na conflict of interest, lakini kila kitu kiende kwa nafasi yake na majukumu yetu yaweze kwenda, ilhali wewe ni mmoja,
Yaani kweli. Kwenye swali la muda wangu inawezekana, kwa sababu kila kitu si ni ratiba. Mimi kwa mfano kwa sasa nimeshapanga ratiba yangu ya kanisani kwa mwaka mzima. Najua siku fulani na tukio fulani, siku fulani kuna jambo fulani kwa mwaka mzima.
una kalenda ya majukumu
Nina kalenda. Yes. Kwa kanisa. Kwa najua kama nitakuwepo nitahubiri mwenyewe, lakini wakati mwingine pia nalea vijana kuwainua katika kazi ya utumishi. Kwa kuna wakati napangia pia vipindi. Kwa hiyo wote nimewaweka kwenye ratiba. Kwa kila mtu anajijua. Mimi najua siku fulani nitafanya kitu gani. Kwa pia najua shuleni nitafanya kitu gani, wakati gani, lini nitafanya nini. Kwa ni rahisi tu kuweza kumudu. Umeniuliza ninawezaje sasa kuunganisha huduma ya kiroho na sekta ya elimu
ya elimu na au kwa maana nyingine na upande mwingine wa vitega uchumi kwa shughuli zako binafsi kama hizo.
ili zisilete conflict of interest, si ndio? Na ndugu mtangazaji, kwanza kuunganisha huduma ya kiroho na sekta ya elimu ni matokeo ya maono ya kina juu ya kulea kizazi cha kesho. Nikiwa mwanzilishi mwenza na mkurugenzi mkuu wa Cambridge Academy, niliona Hitaji la kujitolea kutoa elimu iliyoambatana na maadili ya kiroho ni muhimu sana. Nikagundua kuwa Kigoma kama mikoa mingine ya mipakani inahitaji taasisi imara za kuibua vipaji vya watoto wetu. Ikiwa ni kichocheo kikuu kwangu ni hamasa ya kuona jamii inayojitambua, iliyoelimika na yenye msingi wa kumcha Mungu. Kwanza sasa nawezaje kutenganisha kwamba kwenye upande wa elimu, wakati ninapata maono ya kuanzisha shule, na ndio yalikuwa ni maono mama, of course wito nimekuwa nao kwa muda mrefu, lakini nawezaje kufikia wito wangu nikamtumikie Mungu? Mimi nikamsihi Mungu aweze kunipa kitu ambacho kwacho kitakuwa ni chanzo cha mapato, ili nikinapoenda kumtumikia Mungu, kwanza nisije nikalielemea kanisa, lakini pia familia yangu nisije nikaiweka kwenye jaribu la kumtukana Mungu kwamba pengine hafai na vitu kama hivyo. Nikamsihi Mungu anisaidie, anipe mradi utakaonisaidia. Lakini pia na Mungu akawa mwaminifu akafanya hivyo. Sasa wakati napata sasa maono ya kuanzisha shule, nikasema kwa sababu elimu ni haki ya kila Mtanzania na mtu yeyote duniani, kwangu shule haitakuwa sana katika mtazamo wa kidini, kwa maana kwamba mtu yeyote wa dhehebu lolote wa imani yoyote atakuja kuhudumiwa pasipo kubaguliwa, pasipo kunyanyaswa, pasipo kunyanyapaliwa mazingira anakotoka, imani yake. Kwa nikafungua mlango kwamba shule itakuwa ni ya watu wote wa dini zote, imani zote. Na kwa kweli namshukuru Mungu amenisaidia kwamba hata watumishi tunaoajiri hatumuulizi swali, wewe ni Mpentekoste, mimi ni Mpentekoste. Hatumuhoji hili swali kwamba wewe ni Mpentekoste au wewe sijui ni Muislamu ama wewe sijui ni Mkatoliki, wewe sijui nani. Sisi tunachoangalia umesoma wapi, elimu ya taaluma ya ualimu, na una uzoefu upi, unaweza ukadeliver darasani, unaweza ukawahudumia watoto kwa upendo na kwa weledi wa kutosha pasipo kuwanyanyasa na kuwabagua. Kile ambacho taasisi tumekiweka ndicho watu wengi wanakiishi. Kwa katika hilo kwanza tukaliweka hivyo. Lakini pia ukija kwenye upande wa kanisa.
Kabla ya kwenda kwenye kanisa, dini ni desturi, ni mila. Hivi navyo umeviwekaje huko ndani, hasa kwenye taasisi hii ya shule? Kama humuulizi yeye ni dini gani, mwanafunzi anakuja ni wa imani ya dini ya Kiislamu na taasisi ipo katika misingi ya Ukristo. Lakini huku kwenye dini kuna mila pia.
Sawa sawa.
Ehe, kimekaaje huko?
Tunasema kwamba Tanzania haina dini, si ndio? Ila watu wake wana nini?
Mtu mmoja mmoja ndio mwenye dini.
Wana mwenye dini. Sasa Cambridgeshire hatusemi kwamba sisi tunasimama na imani ya Kipentekoste. Yeyote anayekuja lazima aifuate imani ya Kipentekoste. Lakini tunaamini ya kwamba watu wana dini zao na wana imani zao. Tuna vipindi vya dini kwa kila mtu, kwa mwalimu, kwa mwanafunzi. Vikifika kila mtu anagawanyika kwenda kwenye dhehebu lake kuendesha ibada na taratibu zote zinazokubalika. Jumapili wataenda kanisani, Ijumaa wataenda msikitini, Jumamosi ataenda kwenye imani yake aliko. Kwa hiyo tunaheshimu hicho, lakini tukija kwa maana ya haki ya kupata ajira, hatutaanza kukuuliza kwamba wewe lazima uwe wa imani fulani. Lakini pia tukija kwenye haki ya kusajiliwa kama ambavyo ilivyo sheria yetu ya Wizara ya Elimu, haki ya kusajiliwa kupata elimu kwa mtoto, hatutamnyima nafasi kwa sababu yeye ni wa dhehebu fulani, wala hatutampokea kwa sababu yeye ni wa dhehebu fulani.
Ataingia na dini yake kama ilivyo, tutatambua dini yake, lakini kwenye uendeshaji tutajilimiti kwamba hatutakuja na mambo ambayo yanachambua imani yake, yanazodoa imani yake. Kwenye vipindi vya dini sasa hayo mengine yatafanyika kwa sababu sasa ni wakati mwafaka, lakini huku tutashughulika na swala ya mtaala wa elimu.
Sasa twende kwenye upande wa elimu sasa. Tumemaliza upande wa elimu kwa maana upande wa shule. Twende upande wa huku wa imani.
Nilikuwa najibu conflict of interest. Kwenye upande wa kanisa hali kadhalika ni hivyo hivyo. Sasa kwenye upande wa kanisa sisi ni watu tunatafuta kilichopotea. Kwa hiyo huku sisi tunatafuta kuwini kilichopotea. Kazi yetu kwanza, tuna watoto wako pale, tumeaminiwa na wazazi. Sasa kwa kuwa tunao wengine wako bweni ni Wakristo, ina maana kanisani tunawaita, tunawapeleka, njoo sasa tunafundisha neno la Mungu. Tuanze sasa kufundisha yale maadili ya kiroho, maisha ya Kristo, maisha ya kumcha Mungu na kumwamini Mungu kwa ujumla. Na kwa watumishi sasa tunaambia njoo kanisani. Pale tunakutana na watu wenye tabia tofauti tofauti. Kwa lazima sasa unapozungumza shughulika na jambo lake na tabia yake, unampeleka kwenye neno la Mungu. Lakini unapokuwa kanisani pia unashughulika sasa na masuala yote ya kiimani kuhakikisha kwamba kila mmoja amefikiwa, amemsikia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kwamba anaweza akaishi maisha matakatifu.
Sawa. Upi mchango wa viongozi wa dini kwenye suala la amani ya nchi? Kwa mfano hasa kipindi hiki tunaelekea uchaguzi, of course ni kwa kweli tuzungumzie sawa kwa kipindi hiki, lakini kwa muktadha mzima wa ustawi wa taifa letu, mchango wa ninyi viongozi wa dini kwenye swala la amani.
Uchaguzi ni sawa. Asante ndugu mtangazaji na msikilizaji wa 90.5 Radio Joy FM Kigoma. Nimeulizwa upi ni mchango wa viongozi wa dini katika kuleta amani ya nchi, hasa wakati huu, si ndio tunapoelekea uchaguzi mkuu. Viongozi wa dini ni mabalozi wa kweli wa amani. Viongozi wa kweli ni viongozi wa dini ni mabalozi wa kweli wa amani. Viongozi wa dini, sisi tunajenga jamii kupitia mafundisho ya upendo, msamaha, maelewano na maadili. Kwa hiyo katika nyakati za migawanyiko au taharuki, sisi viongozi wa dini hutoa mwelekeo wa kiroho unaojenga mshikamano wa kitaifa. Kwa sisi viongozi wa dini tukiwa ndani ya taifa letu, tuna nafasi nzuri ya kualika watu wa makundi yote kuishi kwa amani na kuheshimiana bila kujali imani zao, itikadi zao, vyama vyao vya siasa na tofauti zingine za kijinsia na kadhalika. Hii ni jukumu la msingi la kila kiongozi wa kiroho, na kwangu hii ni ahadi ya milele na ya maisha yangu. Kwa hiyo mchango wa viongozi wa dini, ndugu mtangazaji, ni mkubwa sana katika wakati huu, kwa sababu muda wote tunahitaji kuhubiri amani, mshikamano, maelewano, lakini pia na ile kujenga, kuwajengea watu pande zote zinazoshindana kisiasa ile dhamira ama dhana ya kupata kitu kwa haki na kuridhika kile atakachopewa na Mwenyezi Mungu.
Sawa, huyo ni Askofu Josephat Njige ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya The New Hope Church na mkurugenzi mkuu wa Cambridgeshire Academy. Nitakupa nafasi uli najua unao maswali. Labda nipate mtazamo wako. Kumekuwa na nadharia ya kwamba viongozi wa dini kwenye hii issue, hasa kwa mfano serikali inapokuwa inawahitaji inawafikia kiwepesi, kama ambavyo tumeanza mwanzo kwamba makamu wa pili wa rais Zanzibar alikuwa na viongozi wa dini.
Sawa.
Jana Doto Biteko wakati anahutubia amani, lakini pia wito umekuwa ukitolewa sana kwa viongozi wa dini kuzungumza na waumini, hasa kuhakikisha tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa na amani, mshikamano na umoja. Lakini Kumekuwa na nadharia nyingine ya tofauti kwamba viongozi mkikosoa mahali hasa mamlaka inaonyesha mnaingilia, mnafanya siasa.
Sawa sawa.
Kwa kweli mtazamo ni upi katika engo hiyo ya kuunganisha jamii lakini pia kukosoa mamlaka?
Kwanza kitu muhimu ni hiki kwamba tukirejea nyuma, wakati Mungu amemwita Musa kuwafata wana wa Israeli utumwani kule Misri, wenye ule mchakato wa kukamilisha hii tukio, kazi hii, ilimbidi amuunganishe na Haruni. Na walipotoka kule, wametoka sasa Misri, wamevuka bahari ya Shamu, maisha yameanza. Mungu sasa anampa majukumu ya kufanya Musa, lakini pia anampa majukumu ya kufanya Haruni. Haruni akiwa kama kuhani na Musa kipindi hicho akiwa kama sasa kiongozi wa jamii, ambao leo tungesema kiongozi wa kisiasa. Na Mungu ni kama ukifuatilia kwa ukaribu utagundua kwamba aliwataka wafanye kazi kwa pamoja, hand in hand. Huyu ashughulike na mambo ya kiroho, lakini huyu ashughulike na mambo ya kijamii, lakini kwenye jamii ile ile. Tafasiri yake nini? Kwamba ni ngumu sana kutenganisha, kuwafanya haya makundi mawili ya viongozi wasipate kukutana. Ni ngumu sana.
Kwa maana ya viongozi,
Kwa maana ya kwamba ile ulioanza nayo kwamba viongozi wa kiserikali watawahitaji au huwa wanawahitaji, wanawaita viongozi wa kidini katika matukio tofauti tofauti. Ni sahihi kabisa, wala sio tatizo. Na ndivyo ilivyo tangu awali. Tunaona Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa huu muunganiko kati ya viongozi wa kijamii na viongozi wa kiroho. Kwa ni kitu muhimu. Pande la pili ni swali la pili ulioniuliza kwamba sasa kumekuwa na dhana, mtazamo ya kwamba viongozi wa dini wakikosoa mambo wanatafasirika
kunafanya siasa.
wanafanya siasa. Mtazamo wangu ni kwamba labda kikubwa sana cha kuzingatia hapa ni namna na nini jambo linasemwa, ni nini na namna gani linasemwa. Mimi inawezekana wasemaji pia wa kwamba viongozi wanafanya siasa ama wakapatia ama wakapotoka kidogo kwenye kusema, lakini wanachomaanisha tu ni kwamba how do we address the matter? Sawa, umeona kuna shida, how do you go about the matter? Wewe una nafasi gani kwenye jamii? Kwamba wewe ni nani, ukinihitaji mimi nikija tunaweza tukaongea tukasikilizana, na wewe ukaniombea, wewe ukanionya na nikakusikiliza zaidi. Viongozi wa serikali wana nafasi kubwa sana ya kuwasikiliza viongozi wa dini, ila tu kwamba viongozi wa dini wajue wapi wanawapata, wakati gani na mahali gani. Sasa ni kile nilichosema, ukija sasa huku kwenye public yako mambo ndio ile tunasema tunazita ajali, ni kile nilichokiita ajali. Kwa hiyo hiyo pia inaweza tu ikawa ni ajali kwamba kiongozi pengine sijui ni nini kinakuwa kimetokea, kwamba labda alishasema sana hakusikilizwa, au alishaita sana akaonya sana huko chini hakusikilizwa. Sasa mwisho anaamua sasa atoke huko hadharani atamke kitu ambacho kinakuja sasa kutafasiriwa kama ambavyo ilivyo. Lakini mimi kweli ni kwamba viongozi wa dini ni lazima wawaambie watawala, viongozi wa serikali kila ambacho Mungu anawasemesha, lakini wapi na wakati gani ni swala la kiongozi mmoja mmoja kukaa akaamua kwamba nikitenda vipi itakuwa busara. Kwa mfano katika Biblia kuna story ya bwana mmoja anaitwa Gideoni. Gideoni aliambiwa na Mungu akaivunje madhabahu ya baba yake. Baba yake alikuwa anaabudu mizimu na alikuwa amejenga madhabahu Maashera. Sasa Gideoni anapewa kazi ya kwenda kuharibu madhabahu ya baba yake mzazi.
Sasa na anamjua yule bwana ni mkorofi, ni mbabe. Sasa alichokifanya Gideoni, yeye alitafasiri jambo kubwa hapa ni madhabahu ivunjike. Haijalishi itavunjika mchana ama itavunjika saa ngapi, ila sivunjike tu. Yeye akaamua aandae kikosi cha kwenda kuivunja ile madhabahu usiku. Wamepiga ile madhabahu yote, wakaiangusha, wakaiharibu kabisa. Asubuhi wameamka, baba anakuta madhabahu ile Dagon imeanguka, imekufa, imeharibika, na watu wanaona, wanashuhudia. Watu wakamwambia huyu ni Gideoni, lakini baba akakataa. Hapana, kama Dagon ni Mungu angepaswa kujitetea. Inakuwaje Mungu aharibiwe tu na Gideoni? Lakini baba anayasema haya kwa sababu tendo tayari limeshatokea, wakati akiwa haoni amekuta limetokea. Nasema nini hapa? Hekima. Gideoni alitumia hekima. Alichojua kwamba napaswa tu kuharibu madhabahu. Sasa naiharibu saa ngapi? Nitatafuta muda ambao sitatafasirika kwamba sasa nimefanya uasi, lakini nitafikisha ujumbe, nitamheshimu Mungu na kitu kinachotakiwa kitakuwa kimetendeka. Na ndivyo sisi watumishi wa Mungu tunapaswa kuenenda tukijua ya kwamba Mungu aliambatanisha haya makundi mawili ya uongozi, uongozi wa kiroho na uongozi wa kiraia. Na ukienda hutamkuta Haruni akiwa anampinga Musa hadharani, lakini maisha yalikuwa yanaenda. Ukiwafuatilia hawa, story yao ni ndefu na walifanya mambo makubwa, lakini sio kwamba walikuwa hawawezi kukoseana, kutofautiana, sio kweli.
Kutofautiana.
Lazima tofauti zilizokuwepo walizishughulikia namna gani? Kuna namna walivyozishughulikia. Ndivyo sisi viongozi wa dini tunapaswa kushughulika na changamoto na matatizo yanayosababishwa na viongozi wa serikali.
Saa 2:50, dakika 10 zimekasoro kufika majira ya saa 3 kamili za asubuhi. Tupo na Askofu Josephat Njige kutoka makanisa ya The New Hope na mkurugenzi mkuu wa Cambridgeshire Academy.
Kwanza ni mpongeze askofu, historia yake ni ndefu. Amepita maeneo mbalimbali, amekuwa mwalimu na hivi sasa mwalimu pia mchungaji, askofu. Safari yake ni ndefu. Hivi sasa katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kudumisha amani, tumekuwa tukiona kuna changamoto hivi sasa ya watoto kufanyiwa ukatili, hususan ukatili wa ubakaji, ulawiti. Na wewe pia huko una shule ya Cambridge, namna gani unavyohakikisha kwamba watoto wanafahamu namna ya kuweza kuepuka ukatili? Namna gani mnavyowafundisha huko kwamba ukatili ni huu, na mhakikishe huko mnapoenda mnaendelea kuupiga vita?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Namna gani? Kwanza, mtaala wa elimu yetu ya msingi nchini Tanzania na hata sekondari katika masomo mbalimbali, lakini hasa masomo ya uraia na somo la kwa sasa tunaita civic and moral, inafundisha kwa undani na kwa upana sana watoto kuzijua haki zao, lakini pia watoto kutambua yapi ni matendo ya unyanyasaji, yapi ni matendo mema na yapi ni matendo mabaya. Kwanza ule mtaala wenyewe unafundisha, lakini inapokuja hii issue kama cross cutting issue ya ukatili sasa ambayo inafanyika, inabidi myatoe, myahamishe yale wanayojifunza kwenye madaftari, kwenye vitabu, kwa sababu tatizo la watoto, unamfundisha kitu kwenye daftari, akikutana na hali halisi ya maisha anahisi hiki ni kitu tofauti na kile nilichokisoma. Na hii tunaiona kwenye mitihani, anaulizwa swali ambalo ameshafundishwa, lakini sasa lina apply tu kwenye maisha ya kawaida, anashindwa kujibu kitu amekifanya jana na anakijua kabisa, ila anashindwa tu kukioanisha. Kwa sisi tunachofanya ni kumjengea sasa mtoto uwezo wa kutafasiri kile alichojifunza darasani katika maisha ya kawaida anapokutana na matukio ya siku zote. Kwa mfano, Tunawasisitiza watoto waelewe, kwa mfano watoto wa kike waelewe kwamba wapi ni maeneo gani hatakiwi kushikwa, ni maeneo yapi ya mwili wake hapaswi kuguswa na nani kwa wakati wowote ule, ajue hivyo, na ikitokea afanye nini. Lakini pia watoto wa kiume vile vile, kwamba yeye ni nani na hapaswi kufanyiwa nini na nani, hata kama na mtoto mwenzake, achilia mbali mpaka kufika wakagusana, hata ile tu kuonyeshwa viashiria, anapaswa afanye nini, kwamba lolote, tukio lolote unaliona ambalo sio jema na sio la kawaida, toa taarifa kwa mwalimu ukiwa shuleni, toa taarifa kwa matron ama patron ukiwa bwenini, toa taarifa kwa mlezi yeyote anayekuzunguka pale shuleni ama kwa uongozi wa shule, toa taarifa uwapo nyumbani. Ndivyo tunavyowafundisha kutafasiri kile ama kutumia maarifa anayopata darasani katika maisha ya kawaida.
Ndio, unadhani ni kitu gani kinachopelekea kutokea kwa ukatili dhidi ya watoto?
Mmomonyoko wa maadili na watu kutokuwa na imani na hofu ya Mungu. Watu wakimkataa Mungu, wakimkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, mara nyingi kinachotokea, roho mchafu anawavaga, shetani anaanza kuwafundisha nini cha kufanya. Huwa tunasema ya kwamba kama hautakuwa na Yesu ndani, basi atakuja mwingine ambaye ni shetani, ni pepo, ni majini yatakao kuelekeza nini cha kufanya. Matokeo yake sasa utajikuta unafanya mambo ambayo sio ya kawaida.
Sawa, mimi nina swali hapo.
Ndio.
Asubuhi tumekuwa na taarifa kwamba kuna kijana kamuua mpenzi wake, na mimi nataka kurifaa kwenye ndoa nyingi. Na wewe ni mchungaji na ni askofu, naamini unakutana na kesi kama hizi, wanandoa kugombana.
Ndio.
Hiyo pia ni uvunjifu wa amani.
Ndio.
Ni kwa namna gani wewe kama askofu lakini pia ni mkurugenzi unavyokuja kuhandle hizi issue za wanandoa kugombana, hasa hasa kwa upande wa kiimani lakini pia kijamii?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza, ndoa tunasema ni agano la watu wawili, amini watu wa jinsia mbili tofauti ambao wanakuwa wamekubaliana kuoana na kuishi pamoja kwa upendo, wakivumiliana katika mapito yote. Mafundisho ya Biblia yako wazi. Tunasisitiza watu wadumishe upendo wao, wavumiliane katika hali zozote. Ni kweli wivu ni mmoja ya kiungo muhimu katika ndoa. Hatuwezi kusema kwamba sasa wivu usiwepo kabisa, kwa sababu wivu pia una maana yake, lakini usikithiri kiasi cha kwenda kumuumiza mwenzi wako. Wivu ni ile kwamba ya mbona sikuelewi, mbona simu zako, at least kufuatilia fuatilia kujua anafanya nini mke ama mume ni swala la kawaida. Lakini namna gani una handle wivu na namna gani mnavyosikilizana, hapa ndipo tunapoanza mambo yale. Lakini pia na uchaji wa Mungu ndani ya ndoa ni kitu muhimu sana, kwa sababu kama mtu ameenda kumuua, manake hii ni hali ambayo sio ya kawaida. Pande mbili zote hizi zitakuwa na mambo ambayo yamekuwa yapo muda sio mema, lakini sasa hatutetei huyu anayefanya hivyo. Kubwa zaidi, nafanya nini? Kifaa changu kikubwa cha kuhandle hizi ni neno la Mungu. Mafundisho ni kuwafundisha watu nini wajibu wao katika ndoa, katika kupendana na katika kuishi. Lakini pale ambapo watu wamehitilafiana, ni lazima nitoe muda wangu wa kutosha kuwasikiliza, toa ushauri kwa pande zote kulingana na unavyoona. Ndivyo mimi nimekuwa nikifanya. Lakini kubwa sana ni kusisitiza watu wajikite kusoma neno la Mungu, kumheshimu Mungu, Na kupendana na kuvumiliana kwamba tuko duniani.
Sawa. Ni Biblia imesema tuvumiliane, lakini pia hakuna taraka ya ndoa. Lakini kuvumiliana kumekuwa kunakuwa chanzo cha watu kugombana na kuhatarisha maisha, wakati mwingine kutokea vifo. Nini kifanyike hapo?
Shida kubwa ni pande zote mbili zisipokubali kwamba tuna changamoto tukae. Unajua swala sio mgogoro. Swala sasa mnatatokaje hapo? Lazima pande zote mbili zikubali. Sasa hili ni mgogoro na ni hatari kwetu. Lazima tukubali kukaa chini. Kama sisi hatuwezi, tutafute watu, viongozi wa dini ama watu wanaotuzidi hekima na busara, tukae chini tusikilizane kwanza, kila mmoja arudi kwenye msingi wa kwamba sasa mimi ni mkosaji ama nimechangia kwa kiasi fulani kwenye huu mgogoro. Kwa hiyo na mimi nijisahishe na mwenzangu ajisahishe. Kama mtu hayuko tayari kufanya haya, mgogoro lazima uendelee. Lakini ukweli ni kwamba watu wakiruhusu Roho Mtakatifu wampe nafasi, wasikilize, lakini pia ajikosoe kosoe na yeye madhaifu yake, na amwangalie mwingine kama hajakamilika, si mkamilifu kama yeye anavyotaka awe. Mwisho wa siku wanakuja kuungana. Wakiungana watafute sasa tunakwendaje mbele tusije tena tukaangukia kule. Wamshike Mungu, waende kwenye maombi, wasali pamoja, wasome kama ni kusoma vitabu vya ndoa, vipo vingi tu vinavyowaunganisha. Tatizo watu hawataki kutafuta maarifa.
Asante sana Askofu Josephat Njige. Goodman Kigoma huyu anasema anatupata sana, yuko Burama kule Bukombe mkoani Geita. Huyu ni Siwe Madaudi Ruhinda au Kamemero. Lakini huyu anasema anaitwa Zoradi wa Bangwe, anasema hakika askofu ni mfano bora wa kuigwa, maana kwa maeneo kama Geita na Kahama alifanikiwa kuokoka tena akiwa mgodini. Mungu ampe umri mrefu, tuendelee kujifunza. Haya, shukrani sana. Huyu anasema ahongereke huyo askofu, lakini historia yake haikuonesha kiasi cha utumishi katika imani moja. Hatujasikia nani alimpatia wakfu huo. Huyu ni Magogwa wa Kasulu. Haya bwana, asante sana kwa ujumbe huo. Labda turejee sasa katika kipindi hiki tulikuwa tunamalizia malizia kwa kipindi hiki ambacho tupo, kuna mambo mengi sana kwa kipindi hiki.
Sawa? Sawa.
Sizungumzi cha uchaguzi tu, hapana, ila nazungumzia kwa miaka hii mambo yamekuwa mengi sana.
Sawa. Sawa sawa.
Hali halisi ya sasa kwa upande wa viongozi wa dini, wewe unaizungumziaje?
Asante ndugu mtangazaji, na nadhani nijibu swali la sijui ni mswali au ametokeza wakfu.
Yule aliyesema wakfu.
Kwenye swali lile
Kama alinisikiliza vizuri, nimeeleza historia yangu. Mwisho nikaenda kwenye kanisa linaitwa The Rock Christian Fellowship of Tanzania. Kanisa hili linaongozwa na Dr. Kadaraja, yuko Mwanza. Mzee huyu mpaka sasa ni baba yangu wa kiroho. Ukiachilia na mababa wengine ambao nimekuwa nao, ni mshauri wangu wa karibu. Na nimeeleza kwamba niliwekwa wakfu kuwa askofu wa jimbo la kanda ya Kigoma Magharibi, lakini pia nikaenda nikawa mchungaji then askofu wa jimbo, nikaenda kwa makamu askofu mkuu wa kanisa hili. Kwa hiyo kama anatafuta niliwekwa wakfu na nani, nimewekwa wakfu na Dr. Kadaraja tangu kipindi hicho nilipokuwa nikitumikia The Rock Christian Fellowship of Tanzania. Nadhani nimejibu swali lake. Hali ya sasa upande wa viongozi, upande wa
watumishi, hali ya sasa kwa upande wa viongozi wa dini.
hali ya sasa upande wa viongozi wa dini inakuwaje, si ndio? Hali halisi ya sasa inaonyesha kwa viongozi wa dini nchini wanazidi kujitokeza kwa nguvu kubwa katika kutumikia jamii kwa upendo, kujitolea na uaminifu. Tumeona viongozi wa dini wakiongoza harakati za kusaidia makundi maalum kama yatima, wajane na vijana waliopoteza mwelekeo wa maisha. Wengi wetu tumekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu ya maadili, kuhamasisha amani na hata kushiriki katika shughuli za maendeleo kama ujenzi wa shule, Vituo vya afya na miradi ya kiuchumi kwa jamii zetu. Kwa upande mwingine, hali hii imedhihirisha namna Mungu alivyoendelea kuwajalia watu wake talanta mbalimbali za kuongoza, kufundisha, kushauri, kusaidia na hata kutengeneza mazingira ya mabadiliko chanya kwa watu. Talanta hizi ni hazina ya kipekee ambazo zikitumika kwa hekima na hofu ya Mungu huleta mabadiliko ya kweli katika jamii. Maoni yangu ni kwamba tunapaswa kuendeleza mazingira ya kuwawezesha viongozi wa dini wakiwemo vijana wanaoibukia kukua zaidi kiroho, kitaaluma na kijamii ili waweze kuitikia kwa ufanisi mito yao na mahitaji ya nyakati hizi. Pia jamii na serikali zinapaswa kushirikiana na viongozi hawa kama wadau wakuu wa ustawi wa taifa letu, hasa katika kuimarisha maadili, mshikamano na maendeleo ya watu.
Sawa. Na tayari ni mwaka wetu wa uchaguzi huu. Ni kipi ambacho unadhani kinatakiwa kifanyike kati ya nyinyi viongozi wa dini lakini pia serikali ili kuhakikisha tunavuka wakati huu?
Sisi viongozi wa dini kubwa sana ni kuwaongoza watu wetu kuliombea taifa. Sisi kwa sasa tunahitaji kuliongoza taifa letu, watu wetu, waumini tulionao tunaoongoza. Kila kiongozi na matawi ambayo anaongoza na dhehebu, iwe ni msikiti, imamu, shehe, nani, wote kuwahamasisha watu kuliombea taifa, kwa sababu shughuli nyingine ziko zinafanyika katika vyama vya siasa, lakini wajibu wetu kanisa ni kuiombea nchi, kuiombea rais, kuiombea serikali kwa ujumla, kuwaombea hao wote wanaojitokeza kwenye harakati za kugombea, lakini pia kuwaombea wapiga kura wenyewe kwamba tufike salama siku ya uchaguzi tukiwa na amani na afya njema.
Kwenye kuwaombea namna gani? Kwa sababu kisha sema kumwombea rais manake ni aliyeko madarakani, lakini wale nao ndio hivyo. Lakini namna gani? Kuwakaribisha kwenye madhabahu, kuwaombea tu kwa sababu wako huko.
Ndugu mtangazaji, mtu sio lazima aje madhabahuni. Sasa aje madhabahuni kufanyaje? Sisi tumuombee, tuiombee nchi amani, kwamba maombi ni nguvu, maombi yana nguvu. Maombi kwa lugha ya kienyeji ni dawa, ni nguvu inayobadilisha mambo yanayotaka kwenda mrama kunyoka kuja katika hali ya shwari. Ndio kazi ya maombi. Mahali popote kanisa ambapo limekaa kuomba, limebadilisha kile kilichokuwa kimeharibika kurudi katika mustakabali mzuri. Kwa kazi yetu ya kwanza ni tuwahamasishe watu, tuwaongoze watu kuombea taifa letu liwe na amani, utulivu na mshikamano. Lakini jambo la pili, tuendelee kutoa elimu kwa watu wetu, lakini pia kwa watu wengine wote ambao wanaenda kujihusisha na siasa, namna nini Mungu anataka katika kipindi hiki, waseme nini, wazungumze nini. Kikubwa wanadi sera, lakini sera zinazounganisha, sera zinazoleta matumaini, sera zinazotoa dira. Lakini pia na waumini pia wasikilize, wachambue, watafakari sera na nani anasema nini, alafu itakapofika wakati wa kufanya maamuzi, kwa kuwa wamesikiliza na wamefuatilia na wameomba. Mitume waliomba wakati wanataka kumpata mtu ambaye angerithi nafasi ya Yuda Iskarioti, walimuomba Mungu, tuonyeshe ni yupi yule ambaye umemchagua, unamtaka. Kwa hiyo wakiwa katika kuomba, pia Mungu atawaongoza wanapoenda sasa kufanya tendo la uchaguzi, kwa kuwa waliomba na wameongozwa na neno la Mungu, wanaongozwa na Roho, nafikiri tutavuka salama.
Elisheba, kwa ufupi sana, maana ulivyokaa hivyo kama Kama ana Makinda, karibu.
Mimi swali langu ni moja tu kuhusiana na swala zima la mafundisho na uchambuzi. Kwa namna gani nyinyi kama viongozi wa dini mnatumia nafasi mlizonazo pale ambapo mtu anafundisha fundisho ambalo sio kulingana na muktadha na lengo la Biblia?
Ya, asante ndugu mtangazaji na msikilizaji tena wa 90.5 Radio JFM Kigoma, Tanzania. Awali nilisema kwamba mimi nilivyoenda kusoma hizi elimu ya Biblia mpaka sasa bado mimi ni mwanafunzi. Mwaka huu nitakuwa na graduate kupata masters ya theology. Sasa nini tunafanya? Unajua tatizo kubwa liko kwenye uwekezaji wa maarifa. Na sisi tunachokifanya, na mimi najitahidi kwa mfano kuwafundisha vijana wangu, tuongozwe na msingi wa kutafasiri maandiko. Kuna somo la kutafasiri maandiko. Mtu akiiva kwenye kutafasiri maandiko, lakini pia akaenda kuitafasiri jamii, anaweza akafanya vizuri sana. Kwa hiyo akienda kwenye kuchambua neno la Mungu, kufundisha, kuhubiri, akiwa anaongozwa na msingi wa kutafasiri maandiko, alafu pia akaongeza kozi ya jinsi ya kuhubiri. Anajua kutafasiri maandiko, anajua namna ya kutengeneza mahubiri yaliyo bora na namna ya kufikisha ujumbe kwa hadhira, kwa sababu mhubiri ni sawa na wazungumzaji wengine. Tofauti yake ni kwamba yeye ni mtu aliyevuviwa, anazungumza kutoka kwenye engo ya kiroho, lakini lazima haya maarifa ya kutafasiri maandiko na namna ya kuandaa mahubiri bora na kuwasilisha mahubiri yake, atajikuta na siku zote anawavutia wasikilizaji kumfuatilia na kusikiliza mahubiri yake, na kamwe hawatakwazika na kukereka. Na ni muhimu sana wahubiri wa sasa kufanya hivyo, kwa sababu tunaishi sasa kwenye ulimwengu watu wamesoma, watu wanahitaji kitu kilicho bora ambacho kinaweza kukawasaidia, sio tu kuwaletea bla bla ambazo haziwajengi.
Nimepewa swali moja, lakini hapo hapo kwenye swala zima la kuzalisha, lakini pia kuendelea kufanya kile ambacho mwanzilishi au kiongozi mkuu wa dini amekaa kule juu. Kwa mfano tunaona mitume Kristo wakati anaondoka akawaambia nendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hata baada ya kuondoka ndicho ambacho walikuwa wanakifanya, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, wakiwahubiria habari ya toba, msamaha wa dhambi, wokovu na mengine yote, na huo ndio ulikuwa ujumbe, na walifanya kama ambavyo walikuwa anafanya. Sasa kwa nini viongozi wengi hasa baada ya kuondoka, labda ameondoka, amefariki, hayuko tena, inakuwa ngumu kupata kiongozi mwingine wa kusimama pale, lakini kuwa kama yeye, yani kufanya zile routine kama yeye alivyokuwa anafanya? Shida ni nini?
Kitu muhimu sana ndugu mtangazaji cha kuelewa hapa ni kwamba wakati mimi ninapata maono ya pamoja na wenzangu tuliokuwa pamoja kuja na The New Hope Church, niliwaambia tunapaswa tuanzishe kanisa na sio ministry. Hatuanzishi kanisa la mtu, tunaanzisha huduma ya mtu, tuanzisha kanisa. Kanisa kama jumuiya ya watu ambao kila mmoja ana haki sawa na wajibu wa kufanya ndani ya kanisa kwa mujibu wa Biblia. Sasa jambo kubwa ni hili limekuwa hapa ni kwamba kama nyakati kama vile ilivyokuwa wakati wa Yoshua, Yoshua alikuwa chini ya Musa, Musa akamwandaa Yoshua, lakini Musa alivyoondoka Yoshua akamwacha. Yoshua yeye akajisahau, hakutengeneza warithi wake, hakuandaa. Matokeo yake yakatupa kile tunaita kitabu cha Waamuzi, ambao sasa walikuwa ni waamuzi, kila mtu anaamuka kulingana na tukio lililopo, akisimama akaongoza, akapiga, akashinda, basi anakuwa mfalme. Hapakuwa na mwongozo kamili, lakini kosa ilikuwa ni kuandaa warithi wa Yoshua. Sasa viongozi wengi wa dini, ubinafsi ndio Watafuna. Viongozi wengi wa dini wanatafunwa na ubinafsi, kwamba anahisi akiandaa mtu atamuondoa kwenye madaraka, anahisi akimwezesha, akimtengeneza atakuja kuwa mwiba kwake. Sasa nadhani kuwa salama ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye amefikia level kama ya kwake. Lakini matokeo yake sasa ni kwamba anashindwa kuelewa kwamba yeye hataishi milele, na atakapokuwa ameondoka duniani, hawa wanaobaki hawajui pa kuanzia, hawajui pa kwenda. Na sio tu kanisa, hii ni changamoto kwenye biashara. Hata biashara za Kiafrika, biashara za Kitanzania zifuatilie. Fuatilia biashara za watu wa nje. Unaweza kukuta biashara imeanzishwa mwaka 1600 700, till today ina perform vizuri na imesimama. Fuatilia maduka ama biashara, makampuni ya wabongo wabongo ambao tunayaanzisha kwa sababu ya ule ubinafsi. Mtu anaondoka anafuata bidhaa China, haja amfundisha mke, mtoto na watu wengine wa karibu, anafuata kwa utaratibu gani, anafikaje, anarudije, anachukuaje, ananunuaje, hawajui. Siku utakapoondoka ni ngumu sana mke ama mtoto ama familia yako kuanza hapo. Mimi nimegundua hilo mapema, nikaanza kutengeneza mfumo wa kutosha ndani ya kanisa, kuandaa vijana, kuandaa watu. Lakini pia ukija shuleni, naweza nisiwepo kabisa Kigoma na shule zikaendeshwa. Mke anajua, watoto na nimewa expose na ninawasisitiza wafuate. Hata kama mtu atakuja kuwa na taaluma yake akafanye maisha yake, lakini anajua nini cha kufanya, kwamba nikiwa sipo anaweza akajua wapi aanzie, na taarifa unawapa zile zote za muhimu na za msingi. Kwa tatizo kubwa, ndugu mtangazaji, ni ubinafsi. Matokeo yake ni kwamba tunatengeneza historia ya taasisi, makanisa ambayo hayawezi kudumu. Kwa mfano, mtu anataka asimame madhabahuni siku zote peke yake, it's good. Utapata mwitikio mkubwa kwa jamii, watu watakuelewa kwa sababu ndio wewe siku zote, kila Jumapili, Jumatano, Ijumaa ni wewe unazungumza, hakuna mtu mwingine, ndio. Lakini siku haupo, huyu mtu anaanzaje? Watu wataanza kufikiri kwamba huduma tuliyokuwa tukiifuata imeshaondoka.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Tukushukuru sana Askofu kwa kuja.
Asante, nashukuru pia kwa kunipa nafasi.
Asante sana, asante sana msikilizaji. Tulikuwa naye huyo ni Askofu Josephat Njige ambaye ni askofu mkuu wa The New Hope Church na mkurugenzi mkuu wa Cambridgeshire Academy kutoka hapa mkoani Kigoma. Tulikuwa tukizungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni hali ya utulivu katika taifa letu, nafasi ya viongozi wa dini katika hali ya taifa katika nchi yetu hii. Ulikuwa unataka kumalizia hapo?
Pengine watu wanaweza wakataka kunipigia simu kuwasiliana na mimi au kunifuatilia.
Ndio.
Naomba nitoe mawasiliano yangu. Na napatikana kwa simu namba 0764 09 19 02, 0764 09 19 02. Unaweza pia ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook ukitafuta kwa Josephat Njige, Josephat Njige utanipata. YouTube, ukiingia YouTube ukaandika Bishop Josephat Njige, Bishop Josephat Njige, utapata pale mahubiri ninayoyarusha mahali pale. Ukumbuke tu kusubscribe, na ukisubscribe, ukibonyesha kile kitufe cha subscribe, utakuwa unafuatilia mahubiri yetu tukiweka. Instagram pia ukiandika Bishop Josephat Njige utanipata. TikTok vile vile napatikana kwa Bishop Josephat Njige. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina.